Najua ni mafanikio ya timu, lakini ungeniambia ni piki walioifanya Simba icheze fainali katika wachache, yani katika wale wengi wachezaji wote wa Simba wana mchango kwenye timu kufika pale, hata ambao mnawaona hawajacheza mechi zote hizi, kwa sababu hao ndo wanaokuwa mazoezini wana training na kina Mpanzu.
Ndio. Yes.
Yani hao wachezaji ambao hawachezi Simba wako benchi wana mchango pale timu ilipofika, kwa sababu wao wanakaa mazoezini, wana train, wao ndo wanawapa challenge kina Mpanzu.
Yeah.
Hao kina Duchu hao. Duchu sianzi pale Simba, lakini yeye ndo mazoezini unakuta anatakiwa mkabe Mpanzu, anatakiwa mkabe Kibu Dennis.
Ndio.
Kwa hiyo na wale kila siku kina Mpanzu kina Kibu wakikaa wanatafuta mbinu mpya ambazo zikikliki kule wanakuja wanajaribu vitu vile vile kwenye mechi.
Yes.
Kwa hata wachezaji ambao hawachezi, cha kwanza watu waelewe, wachezaji ambao hawachezi huwa wanakaa benchi Simba, wao pia wanatakiwa wapewe heshima ya kuisaidia timu kufika pale, kwa sababu leo hii ningekwambia Ford Davis achukue watu 17 kwa mfano au 15 aende nao kwenye mechi au aende nao kwenye uwanja wa mazoezi, mazoezi hayawezi kufanyika kwa sababu kuna training atataka azifanye zinazohusisha wachezaji wengi, idadi itakuwa ndogo. Kwa hiyo ndio maana nasema hata wachezaji ambao mnawaona wanakaa benchi hawachezi, wapo pale kina Awesu, wapo pale kina Duchu huyo yuko
Kina Debola, kina Okejepha, kina
Mbili.
wote wale wana mchango kwenye haya mafanikio ya Simba.
Mzamiru.